Yuko positive always, na I don't know kama kwenye haya yote ambayo yanaendelea yanaweza yakamtikisa in anyhow, si umeelewa? Yeah. Lakini yeye kwa kilichotokea nafikiri ninachoona sawa, safari ya Aishi ndani ya Simba nafikiri ishafika mwisho kwa ninachokiona.
Labda wanaweza kukaa vizuri tena, labda wanaweza kukaa vizuri.
Yes. Eh? I don't know, sioni kama kuna comeback. Naona tu safari ya Aishi Manula ndani ya Simba naona kama imefikia mwisho, si ndio? Yeah, kwa sababu utambulisho wa leo wanasema akufukuzaye hakwambii toka. Yaani Aishi leo ametambulishwa kama nyama ya nyongeza. Kwa hiyo you don't need more akwambie Aishi sikutaki, au huhitaji kiongozi mwingine yote wa Simba aseme bana Aishi sikutaki. Utambulisho wa leo ni message clear kwamba Simba hawamtaki Aishi. Kwa hiyo kama hawamtaki na hawakumtambulisha, so nafikiri anaweza akabakia Simba mpaka dirisha dogo, akaendelea kula mshahara, akaangalia mpira kwenye television. Hiko ndo ambacho nafikiri kinaweza kutokea.
Jambia, swali la mwisho.
Yeah.
Mara kadhaa nimekuwa nikikutana na wewe baada ya usajili, jambia lako huwa linapita mapema sana, linatenganisha ipi nzuri, ipi mbaya. Kwa leo ambavyo umetazama sajili hizi mpya, jambia lako linawapitisha wangapi? Unasema yes, hawa wanaweza kawa na kitu bora ndani ya Simba msimu huu.
No, nimeona wachezaji wengi ambao wanaona kama wana uwezo. Yes, nimeona na hasa zaidi nimevutiwa na hawa ambao wameingia kwenye kipindi cha pili. Unaona uwezo wa Valentin Nouma. Yes, Shabalala lazima awe kwenye quality yake, lazima atoe 10 chini ya 10 kila siku. Yes, akishuka tu kwenye 9 unaona Balala Valentin Nouma, si ndio? Shomari Kapombe kule upande wa kulia lazima atoe 10 chini ya 10 kila wiki, la sivyo nilizungumza hapa nyuma kwamba Kevin Kijili ana uwezo kumstafisha Shomari Kapombe, si umeelewa? Umeona ile midfield ya Bruno Fernandes, no, so Bruno Fernandes, Debora Fernandes.
Debra, Deborah.
Ah bana,
Mambo shughuli yake balaa.
shughuli aliyofanya leo, shughuli aliyofanya leo yule, kila muda jina la Bruno Fernandes linanijia, umeelewa?
Umeona lile goli?
Yes, lakini ameonekana kwamba atakuwa ni mchezaji wa msaada kwa Simba. Agustino Kejefa anaonekana kama atakuwa ni wa msaada kwa Simba. Jean Charles Ahoua anaonekana pia naye atakuwa msaada kwa Simba. Joshua Mutale of course.
Palestine.
Yes, kipaji. Steven Mukwala no, bado na unahitaji kumuona tena na tena na tena na tena. Alipata nafasi ya kufunga kwa mkwaju wa penalty amekosa. Sasa sijajua ile kisaikolojia itamchukua kiasi gani. Unajua mshambuliaji anaishi kwa ajili ya kufunga. If ufungi psychologically kidogo unakuwa affected. Kwa hiyo sijajua itamchukua kiasi gani, lakini nahitaji kumuona tena na tena na tena na tena. Nimeona kijana mwingine Valentino Mashaka, kuna kitu ambacho Simba wanaweza wakakitegemea kutoka kwake. Again Edwin Balua, fantastic. So kuna wachezaji wengi ambao kusema kweli wameonyesha Awesu umeona kuna vitu ambavyo anaweza akafanya, ingawa nafikiri ile midfield yao mwalimu anaweza akafikiria kwamba basi kumbe ni ngumu kumwanzisha Awesu, Ngoma na Mzamiru kwa wakati mmoja, kwa namna ambavyo timu imecheza kwenye kipindi cha kwanza, so umeelewa? So inawezekana hiyo ni message ambayo mwalimu ameondoka nayo, umeelewa? Lakini nimeona ideas za mwalimu anachotaka kufanya, so nafikiri Simba kuna mwanga.
Na upande wa golikipa.
Unamzungumzia Musa Kamara.
Yes.
Musa Kamara huko alikotoka ni golikipa mzuri, umeelewa? Kwa hiyo leo of course hakukuwa na kashikashi, lakini bado